Ameamua kwamba anataka kuja nyanda za juu kusini kufanya kilimo, ardhi ipo
Ndio. Ardhi ipo. Serikali kwanza, mimi ninachoishukuru serikali ya Tanzania ni ile kuruhusu Mtanzania amiliki ardhi anayotaka.
anayotaka kwa bei poa,
Kwa yani hata sijui nisemaje. Unafika kijijini, utaongea na serikali ya kijiji, watakumilikisha ardhi.
watakumilikisha ardhi.
Sasa tatizo sijajua tatizo ni nini.
Okay, sasa hebu niambie katika maeneo ya huko ekari moja shilingi ngapi?
Yani
Kwa wastani tu, tupe bei ambayo hata vijana wanapoisikia wajue tu, tupe ile the worst case scenario.
Okay.
Bei ya juu inaweza ikawa kiasi gani?
Ukiacha labda ile ya kumilikishwa na serikali, kwa watu binafsi wenyeji ambao labda na kipande fulani anataka labda kuuza, anaweza akakuuzia kwa shilingi 250,000.
Kwa hiyo Maganga, nikikuletea kijana wa 250,000 utamsaidia kupata ardhi
Huyo kijana mimi akija kwangu tamsaidia,
ambaye ataimiliki mwenyewe?
ambaye atamiliki mwenyewe, tutaenda pale, atakuja kwangu, atajifunza kwanza mimi ninachokifanya. Asifikiri labda nini nafanya ni tunaongea tu hapa labda kama unavyopiga kelele huko Facebook na sehemu nyingine. Atafika pale, atajifunza kwangu, alafu vile vile nitampeleka kwenye uongozi wa kijiji. Yaani mambo yatakwenda safi. Kama nilivyosema kwamba serikali ya Tanzania imefanya jambo zuri sana. Nafikiri labda kwa kumilikisha watu ardhi ni nchi chache sana duniani zinazofanya hilo jambo.
Okay. Lakini nimeona kwa biashara kama ya miti, ili mtu aweze akafanikiwa vizuri zaidi, walau awe na ekari labda kuanzia 25 na 50.
Hata ukiwa nayo eka moja tu tayari wewe ni milionea.
Kweli eh?
Kwa sababu kama nilivyosema pale mwanzo, ukiuza
Ekari moja unaweka miti miche 600.
miche 600.
600 mara 50,000, okay, inawezekana.
Umeona? Kwa hiyo
Lakini yule ambaye ana uwezo akinunua kuanzia kama ekari 25 50, kama anaweza, kwa sababu atakuwa anatumia labda tuseme kiasi cha kama maybe kati ya milioni 5 kwa ekari 25 au milioni labda milioni 10 kwa ekari kama 50.
Ndio.
Ina maana anaweza akawa milionea na yeye.
Akawa milionea. Mimi
Kwa hiyo tukawa tumezalisha mabilionea wengi katika kipindi cha miaka michache inayokuja.
kuna dada yangu tunafanya naye kazi, anaitwa Irene Muhando. Yule dada kuna siku nilikuwa naongea naye kwamba ana binti yake mdogo, nikamwambia kwamba ukitaka huyo binti, huyo mtoto wako aje awe milionea, mpandie eka moja tu ya miti. Kwa sababu atakapokuwa ameanza darasa la kwanza hadi la saba, alafu form 1 mpaka form 4, alafu form 5 mpaka form 6, tayari yule atakuwa tayari ni milionea na chuo atajisomesha mwenyewe bila kuchukua mkopo.
Ni kweli hiyo naamini, kwa sababu nimepata taarifa pia wazee wa miaka hiyo ya nyanda za juu kusini walopanda miti, vijana wengi wanavuna kipindi hiki na wanapata pesa nyingi sana.
Ndio. Wanapata pesa nyingi sana.
Nadhani hilo pia limewafanya wengi wahamasike kuanza kuwekeza zaidi katika biashara ya miti.
Ndio.
Okay, sawa. Kwa hiyo utawasaidia kupata hizo ekari na utawasaidia kupata miche.
Tawasaidia kupata miche, lakini vile vile nitoe wito tu kwa Watanzania wanaonisikiliza kwamba miche au miti haistawi tu kule Iringa. Huko Lushoto anzisha mradi wako.
Maeneo ya baridi, tuseme maeneo yote ya baridi.
Huko Lushoto unaweza kuamua kuanzisha kitalu chako, unaweza ukaenda Tanzania Tree Agency, watakusaidia, wanatoa msaada wa bure.
Sawa.
Yaani kuna misaada ambayo yani unatunza mazingira, mmomonyoko wa udongo, sijui na kadhalika.
Mnatunza mazingira pia.
Kwa popote pale mtu alipo, upo Tabora, upo sijui Moshi, upo Rombo huko. Panda miti huko uliko.
Sawa. Kwa hiyo watapata hiyo ardhi, utawasaidia na miche watapata. Tumesema miche moja shilingi 250.
50.
Watapata kwako Maganga.
Watapata ya miche watapata kwangu.
Mimi nataka uniahidi hilo. Okay, sawa. Anayetaka kulima vitunguu na pilipili hoho au utaki waje?
Ah?
Waje, hamna neno.
Waje tu, namna neno. Si nchi yetu wote.
Utawasaidiaje? Wanaweza wakapata ardhi pia?
Wale pale kwa kilimo cha vitunguu na pilipili hoho, mashamba huwa tuna kodi kwa wenyeji.
Mnakodi kwa wenyewe.
Tunaazima Tunaazima kwa msimu. Unaweza ukachukua kwa msimu miwili ama mitatu ama msimu mmoja, uwezo wako.
Na msimu mmoja ni mwaka mzima au msimu mmoja ni ile ya miezi mitatu minne?
Miezi mitatu minne.
Na unakodi kwa kiasi gani?
Kwa sasa hivi kama pale tunafanya kazi sisi Ruaha Mbuyuni na Mahenge, Mtandika na maeneo mengine, Ekari moja ni shilingi 100,000 kwa msimu.
Kwa msimu.
100,000 kamili, maeneo mengine mpaka 150,000.
Na ukiweka na gharama nyingine, kwa mfano kupanda mbegu, kutunza shamba, kabla ya kuvuna unawekeza kiasi gani?
Kwa pilipili hoho unaweza ukawekeza mpaka shilingi 620,000 kuelekea 700,000. Na vitunguu kwa ekari moja ni kama 1,500,000, 3 hadi 5 kwa ekari moja.
Ambayo ndio hiyo tumesema kwa 200,000 kwa pilipili hoho unaweza ukavuna mazao kwa misimu miwili mpaka milioni 13.
Mpaka kwa, yani ni kitu ambacho mtu anatakiwa tu aje ajifunze ili aamini huu ukweli.
Na kwa vitunguu ni zaidi ya hapo.
Kwa vitunguu ni zaidi ya hapo. Ingawa vitunguu vina changamoto moja, kipindi cha msimu wa mwezi wa kwanza hadi wa tano, pale kuna tatizo la niseme sio tatizo, kuna changamoto ya mvua na vile vile na havitaki mvua nyingi sana.
Havitaki mvua nyingi sana.
Na pia huwa bei inashuka kidogo.
Okay. Du. Bila shaka vijana mnaofuatilia kipindi hiki mmehamasika na maelezo ya kijana mwenzenu Meshack Maganga, mkulima wa miti, mkulima wa pilipili hoho, mkulima wa vitunguu kutoka nyanda za juu kusini. Meshack ametuhamasisha kwa kutuonyesha ni namna gani hata wewe kijana unaweza ukawa na mafanikio makubwa sana katika kuendesha kilimo. Huna haja ya kusubiri ajira, huna haja ya kuzunguka zunguka mjini na kufanya biashara zisizoeleweka. Fikiria maisha yako. Muda si mrefu sana utaanza maisha na utakuwa kiongozi wa familia au utakuwa mama wa familia. Unaangaliaje maisha hayo? Kijana Meshack Maganga amejitolea kwa wale ambao wako serious, anaweza kawasaidia kwa namna moja au nyingine, kama ilivyo adha ya timu ya Amka na Badilika. Tafadhali wasiliana nasi kupitia namba unazoziona katika runinga kama utapenda uweze kuunganishwa na Bwana Meshack Maganga ili aweze kukusaidia. Mtazamaji, kumbuka pia tunayo semina ya Amka na Badilika, namna gani unaweza ukabadili fikra zako na kuvuta mafanikio makubwa katika maisha yako. Mambo yote magumu yalokushinda katika maisha yako utapewa ufumbuzi wa kitaalam baada ya kujitambua na ujue namna gani utakabiliana nayo. Tafadhali usipange kukosa semina itakayofanyika tarehe 31 mwezi wa 8 siku ya Jumapili katika ukumbi mtakaotangaziwa kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 2 usiku. Karibu sana. Naam, Bwana Meshack, nirudi kwako tena.
Ndiyo.
Kwenye kila mafanikio kuna changamoto. Wewe umefanikiwa sana. Pesa unayo, sio uongo. Rasilimali unazo, assets, una nyumba, una gari.
Ndiyo.
Unaona bwana?
Ndiyo.
Mashamba unayo. Kwa hiyo uko vizuri. Haukupata changamoto zozote au matatizo ya namna yote mpaka ukaweza kufikia katika kiwango hiki?
Kwa kweli nimewahi kusoma kitabu fulani hivi, wanasema kwamba mafanikio ama malengo na ndoto ni sawa na njia ndefu ambayo ndani ya hiyo njia utakutana na madimbwi, utakutana sijui na wadudu na wanyama na kila chochote unachokutana nacho.
Tuambie changamoto ulizokabiliana nazo.
Changamoto nilizokutana nazo wakati naanza mashamba yale, kwanza nilipata changamoto ya maneno ya kunikatisha tamaa kwa rafiki zangu na kwa baadhi ya ndugu kwamba miti inachukua miaka mingi, mara itaungua, mara sijui utaibiwa na kadhalika. Lakini mimi haya maneno siku ya hakunikatisha tamaa.
Okay.
Na pia changamoto nyingine nilikutana nayo kipindi kile wakati naanza ilikuwa ni tatizo la usafiri. Kutoka Iringa mjini mpaka kule shambani ni kuna umbali ni masaa 2.5. Kwa hiyo ilibidi sasa nianze kuchukua hela zangu mfukoni kwenda kila siku shambani kwa ajili ya kuchukua gari kwa watu binafsi.
Okay.
Kwa hiyo ni changamoto. Na pia changamoto ya mtaji, Pale mwanzo ilikuwa tatizo, lakini kwa sasa hivi sio tena tatizo kubwa sana la kunikatisha tamaa.
Sasa hivi mzee wa ATM.
ATM na Voda.
Au sio bana?
Kwa hiyo hizo changamoto ambazo baadhi nimekutana nazo.
Sasa. Okay.
Yeah. Kwa kifupi ni hizo, ila kama mtu ataka kuzijua zaidi nyingine anaweza kufuatilia kwenye ukurasa wangu wa Facebook, huwa naandika mara kwa mara changamoto za maisha, changamoto za
Sawa sawa. Ukurasa wako wa Facebook unaitwaje? Hivi hivyo Meshack Maganga.
Meshack Maganga, alafu kuna peji ukurasa maalum kwa ajili ya shamba letu, mashamba yangu yale inaitwa Fresh Farm and Trading.
Hongera sana Bwana Meshack Maganga. Bila shaka mimi moja kati ya Watanzania najivunia sana kwa mafanikio yako, na bila shaka hata mtazamaji ambaye umemsikiliza kwa umakini mkubwa Bwana Meshack Maganga, nawe pia utakuwa umeridhika na kuhamasika. Nao sasa tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, nikupe nafasi ya pekee uweze kuongea na vijana wenzako. Una nini cha kuambia? Karibu sana.
Ninachoweza kuambia vijana wenzangu wa Tanzania, sio vijana tu, mtu yote mwenye anayejua kwamba yupo duniani anafanya nini, ni kwamba maisha yanawezekana. Maisha yanawezekana kwa maana kwamba mtu ukitulia, ukitafakari, kila mtu atajua kwamba ni kitu gani Mungu amemwekea katika maisha yake. Tuachane na tabia ya kuilaumu serikali, tabia ya kulaumu wazazi, tabia ya kulaumu sijui ulisoma kozi gani, umekuja mtaani ajira haipo, sijui tabia za kuwa ombaomba, kwa sababu siku hizi unakuta mtu kaka mzima, dada mzima, unaongea naye baada ya kambia anakuambia unaniachaje. Hayo ni maisha ambayo yani ni maisha tunasema kwamba ni maisha ya kipindi kile cha zama za kati za mawe. Maisha ambayo dunia tunayoenda ni tofauti na dunia tulikotokea. Tunaenda kwenye dunia ambayo kila mtu atasimama kwa nafasi yake. Kila mtu atakuwa mpiganaji ama atakuwa mtu aliyeshindwa. Kwa hiyo utachagua mwenyewe, unachagua kushindwa ama unachagua kuwa mshindi. Nafasi ipo. Ndani ya kichwa cha binadamu kuna kitu kinaitwa mawazo ya kina. Yale mawazo ya kina yanakusaidia wewe kuchagua yes ama no. Unachagua kushindwa ama unachagua kushinda. Lakini kwa nchi kama hii ya Tanzania kuna fursa za kila aina. Nimekuwa nikimwongelea sana waziri mkuu kwamba ni mtu ambaye amenihamasisha sana mimi. Na yani kupitia yale maneno ya waziri mkuu mimi nakwenda kuwa milionea. Nakwenda kuwa mtu aliyefanikiwa. Nakwenda kuwa mtu asiyekuwa na lawama, mtu anayefurahia maisha, mtu anayeishi ndoto za maisha yake. Kwa hiyo kwa vijana wenzangu, kama upo chuo, uko darasa la 7, uko sijui shule ya msingi, upo sekondari, upo chuo, anza kufikiria kitu ambacho unajua kwamba utakuja kukifanya baada ya miaka 5 ijayo. Kuna watu hawana malengo. Mtu hana malengo ya siku, hana malengo ya mwezi, hana malengo ya mwaka. Kwa hiyo katika lio inakuwa hata ngumu kuwa na malengo ya miaka 8 ijayo.
Sure.
Lakini mtu ukishaanza kujifunza, kusoma vitabu, kukutana na washauri na kadhalika, lazima utafika tu mbali. Mimi kuna siku niliandika kwenye ukurasa wangu wa Facebook kwamba namshukuru sana Superman. Ni role model wangu, ni mentor wangu. Nikaja tena kumshukuru Bwana Paul Masatu ambaye ni mtu aliyefanikiwa sana kwenye maisha yake. Kwa hiyo ukiwa na watu wanaokuongoza, watu waliofanikiwa, lazima tu utafika mbali. Hata kama maisha ni magumu kivipi, lakini kuwafuatilia wale watu walikotokea ukajifunza kwao, lazima tu utafanikiwa. Usijifunze kwa watu walioshindwa, lazima tu utafilisika, wanasema kwamba utafubaa.
Sasa. Nashukuru sana Bwana Meshack, much respect to you.
Ndio.
Kwa kweli umekuwa ni kijana wa mfano, umekuwa ni kijana wa kuigwa, na sisi tunakutakia kila la heri na mafanikio makubwa zaidi.
Nashukuru sana. Ndio. Nashukuru sana.
Na bila shaka usisahau kuwasaidia wale watu wote ambao tutakuletea wewe, ambao watakuwa na nia ya dhati ya kuleta mabadiliko katika maisha yao.
Ndio. Nashukuru sana.
Asante sana. Mtazamaji unayetazama kipindi cha Amka na Badilika, kufikia hapo ndio tumefika mwisho wa kipindi chetu ambacho unakipenda sana, kipindi cha Amka na Badilika ambacho kinakuijia kupitia TBC1 kila siku ya Jumapili saa 3 mpaka saa 4 na kurudiwa kila siku ya Jumatano kuanzia saa 8 mpaka saa 9 mchana. Mtazamaji, kumbuka leo hii katika studio tulikuwa na kijana Meshack Maganga ambaye amejikita katika ukulima wa miti, ukulima wa pilipili hoho pamoja na vitunguu katika mkoa wa Iringa, Mafinga.
Kijana huyu amekuwa ni kijana wa kuigwa kwa jinsi alivyoanza kujiingiza katika ukulima huu na hata akaweza kuvuta mafanikio makubwa sana. Kama ndugu mtazamaji utahitaji kujiunga katika kilimo cha namna hii, utahitaji hekari 1, hekari 5, hekari 10 kwa ajili ya kulima miti au kulima vitunguu au nyanya kwa mtaji kidogo tu kama ambavyo umesikiliza we mwenyewe. Bila shaka unakaribishwa kuwasiliana na timu ya Amka na Badilika, nayo itakuunganisha moja kwa moja na Bwana Meshack Maganga. Kumbuka pia mtazamaji kwamba tutakuwa na semina tarehe 31 mwezi wa 8 siku ya Jumapili kuanzia saa 8 mchana mpaka saa 2 usiku, semina ambazo madhumuni yake makubwa ni kukubadili fikra na mtazamo wako na kupata ufumbuzi wa mambo yote magumu katika maisha yako ili uweze kuishi katika nuru mpya. Hiyo ni sayansi. Tunakukaribisha sana katika semina hizo. Na sisi kutoka hapa studio, kwa niaba ya timu yote ya uzalishaji ya Amka na Badilika, hatuna cha ziada zaidi ya kukuaga na kukukaribisha kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vingine, na tuonane katika vipindi vyetu pia vinavyofuata vya Amka na Badilika. Mpaka wakati huo, tunapenda kuaga nyote kusema bye bye.
Ni mwanadamu, ni binadamu, niwezeshe nijiamini ili niwe bora, nielekeze, nifanye nini, nionyeshe njia, nifundishe taratibu, nielekeze njia, nataka nibadilike, nionyeshe njia, nifundishe taratibu, nielekeze njia, nataka nibadilike, nionyeshe njia,